Wa mwisho ambaye huyu ni bakhili, naye bakhili ambaye kwa nyumbani kwake tu, kwa wanawake anahuisha, ana majumba kashawapa wanawake, anasifiwa nje mtoaji, lakini kwake watu wanakauka, mpaka wengine wanakuja kusema mume wako kanisaidia. Mwanamke anabaki kutoa jicho, kakusaidia nashukuru alhamdulillah. Mume wako hodari, kumbe ana huruma. Yule mwanamke anakunja uso, utafikia labda ana choo kigumu. Anaona kumbe huko nje anatoa kama hivi. Anataka sifa huko nje, na si hao tu, mpaka kwa wanawake wake. Kwa nje hodari, anaweza akamnunulia mwanamke gari. Mkewe ukija ukamuona ukaambiwa ndio huyo hapo, shilingi hampi. Mashaka mashaka kwa tabu wavutane, lakini nje anaitwa kimwaga. Huyu kimwaga kweli, na kashamwaga, hana ihsani huyu. Wanawake bwana wanatakiwa bwana wale vizuri, wavae vizuri panapo uwezo, mapapai wapelekewe, ndizi wale, vyakula vile kwa bora, kwa sababu wana kazi ngumu. Sio sababu tu wanawake sisi kuwaonea, wakati mwingine wanaume tukajitia mahotelini tukapiga masupu, jasho linamtoka mwanamume kwa kula masupu, engeza niongeze, havintoshi hivi. Je, unakula masupu namna hiyo? Je, wewe unapakia mzigo, lakini je, hiyo gari unaihudumikia? Au unatia mazigo tu? Ina maana lazima wanawake na wao wapate vyakula vizuri wanapokuweko nyumbani. Lakini sifa nyingine, mnapoletewa vyakula vizuri na nyie mvipike kwa vizuri, mtakimbiwa. Umeletewa muda wa kupika hujui, koroga koroga, unafanya kama mchezo wa kitoto. Mtu kaharibu pesa zake chungu mzima, kakuletea, anajua mke wangu leo marosti atayamwaga Ijumaa leo, mkirudi kwenye Ijumaa na biriani, kumbe hana biriani, ana mashaka. Umbea mwanamke umemshika, analikuta bondo. Anavaa pendi. Tulia wewe, unamhudumikia bwana wako, unamhudumikia mumeo. Tena siku hiyo kama unamfanya kazi, kaa pembeni. Leo sitaki kazi yoyote, nenda sasa kapumzike leo. Unakaanga mwenyewe shwa shwa, okay, shwa. Fanya masahara nini? Unatia katimiri kidogo nini vitu sasa. Unaonekana sasa umejimwaga, umeletewa mpaka mafuta ya pamba we. Mumeo kakuletea mafuta ya pamba, anakupenda.